Timu gani isiyofungwa? Mbona Man City imefungwa juzi hapo na ametolewa na Madrid? Kila timu inafungwa.
Wao hata kufungwa na Yanga
Hamna, kila timu inafungwa. Acha ushamba bana. Kwa kufungwa na Al Ahly sawa.
kwa mujibu sasa.
Mvu yao Yanga tu eh. Ah, okay. Sasa tunaambia sisi tutawafunga, tukiwafunga watulie. Watoke pale waende nyumbani wapumzike.
Tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2023 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Imesalia siku moja kufikia siku hiyo ambayo tunakwenda kushuhudia the Clash of Titans, dabi ya Kariakoo, mwenyeji Young Africans, mgeni ni Simba, majira ya saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ni mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yote yatakuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kufahamu kile ambacho kinakwenda kutokea. Mchezo wa mwisho ulitamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 5. Nini tarehe 20 kitatokea, mimi na hatufahamu. Leo nazungumza na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans na mwenyekiti wa wasemaji Afrika ALLY Kamwe, kupata maoni yake, atueleze pia mipango yao kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, kipi ambacho mashabiki wa Young Africans wategemee na wapenzi wa soka na vingi ambavyo natamani kufahamu kupitia yeye. Karibu sana. Naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Sotman. Kuna vingi unakwenda kuvifahamu hapa vya venye ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Usiondoke mpaka tutamaliza hili jambo, utakuwa umefurahi na kujifunza kweli kweli. Karibu.
Si support hilo jambo kwa 100%. Ni tabia ya hovyo, tabia ya kishamba na haitakiwi kwenye football. Mpira watu wanajiandaa vizuri, kitokea kwenye pitch ni matokeo tu. Kwa hiyo wasitumie mchezo wetu sisi kuja kuleta ushamba wao. Wajidhibiti kidogo. Yanga ni timu kubwa, timu inayotazamika saizi barani Afrika, tumejenga heshima yetu kufika hapa. Kwa hiyo wasitumie mchezo wetu kuleta ushamba wao. Kama wanataka kupigana, wanataka kufanyaje, kile kiwanja ambacho walichangishana wakaenda wakafyeka, waende tu wakodi na askari wawalinde, waingie pale katikati wapigane, wakimaliza hapo wapande maecha warudi mjini. Wasilete ushamba wa Benjamin Mkapa kwenye mechi yetu bwana. Tuwaje wacheze mechi, mechi imetumewafunga, tufurahi, wametufunga, wafurahi, tuende nyumbani tukapumzike. Haya masuala ya viongozi na nini, sio muda wake. Au waitishe mkutano kama wanaweza, wachukue hata eneo la Uhuru pale, wajazane, wapigane, wakitoka pale waendelee na shughuli zao. Yaani ionekana wamepigana wao wenyewe, sio kwenye shughuli ya watu ndio kuleta mambo yako ya kishamba. Bwana, hatutaki haya mambo. Football ni game ya fair play. Chezeni vizuri, acheni kwa pressure viongozi wenu, na wao pia wana familia. Tuwafunge, tufurahi, mtufunge mfurahi. Basi haya mambo ya kishamba shamba, sio tutapigana, tutafanya, tafuteni tukio lenu. Yaani tafuteni tukio lenu, mnaweza mkaenda kule Bunju kule mkazungusha fence, mkapigana we, mkimaliza rudini mjini. Mkiona Bunju padogo, ndeni hapo Uhuru, piganeni we, mkitoka hapo tokeni, acheni ushamba kwa matukio ya watu. Mkipigana pale kwa Mkapa, nikaona sio mtu anaenda, mkapigana. Kwa jeshi la polisi ishazungumza, mtu akileta fyoko yote anatiwa ndani. Hapa kishamba tuletea utatishana maisha, mpaka kama utishana maisha. Oh, sio nini.
Basi timu yao tu hawataka kufungwa.
Shamba hamna kama mpira bwana, timu gani isiyofungwa? Mbona Man City imefungwa juzi hapo na ametolewa na Madrid? Kila timu inafungwa.
Wao hawataka kufungwa na Yanga
Hamna, kila timu inafungwa. Acha ushamba bana. Kwa kufungwa na Al Ahly sawa.
kwa mujibu sasa.
Mvu yao Yanga tu eh. Ah, okay. Sasa tunaambia sisi tutawafunga, tukiwafunga watulie. Watoke pale waende nyumbani wapumzike.
Sasa namna ngapi?
Hamna nini?
Tarehe 20.
Mimi nakwambia sisi Yanga tunatafuta pointi 3 tarehe 20. Ndio malengo yetu makubwa. Ile ikitokea fursa ya kupiga nyingi kwenye hizo tatu tutazipiga, wala hamna shida. Lakini malengo yetu makubwa kama Yanga, focus yetu namba 1 ni kupata. Hakuna bingwa mwisho wa msimu aliyemfunga mwenzake goli nyingi. Bingwa mwisho wa msimu ni kwenye pointi nyingi. Ndio tunachokitafuta sisi. Ila ikitokea wamekuja kama walivyokuja, unapiga tu shaka.
Kwa ukifunga macho zile tano unaziona kazi zinajirudia.
Wakijichanganya, sisi tumewaambia tunatafuta pointi 3, tutakwenda kuzipambania. Iwe 1-0, 2-0, safi. Ila wakijichanganya, wakaja kujiandaa vizuri, tutapiga tu vizuri sisi, haina shida. Tutapiga.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mimi nataka kidogo zungumzie kidogo sakata la Clement Mzize kutokuwa na Azam.
Haya.
Mzize.
Watford pia.
Bana, mtamchanganya mchezaji wangu, acheni focus na mechi. Haya, acheni focus na mechi.
Focus to match. Bwana huyu ni meneja habari na mawasiliano ya Young Africans ALLY Kamwe. Tumezungumza naye walau kupata maandalizi yao kuelekea mchezo wa tarehe 20, kipi ambacho mashabiki wa Young Africans wakifahamu, mchezo utakwenda kuwa namna gani, vyote amevieleza hapo kwa uzuri na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Naitwa Diego, picha nakupa Zuberi Sotman. Asante na kwaheri. Unawasikia namna ambavyo mashabiki wa Simba wanatoa maoni yao kuelekea mchezo wa dabi.
Wapo ambao wanazungumza kwamba wakienda uwanjani ikatokea dakika 90 mchezo umetamatika kwa Simba kupoteza, kuna baadhi ya viongozi hawatatoka uwanjani pale na mashabiki wataleta ambush. Nyi mnataka kuwa sehemu ya kuwapa tabu viongozi wa Simba kwa mashabiki zao?
Hiyo ni tabia ya kishamba na tabia ya hovyo kweli kweli. Yaani mimi si support hilo jambo kwa 100%. Ni tabia ya hovyo, tabia ya kishamba na haitakiwi kwenye football. Mpira watu wanajiandaa vizuri, kitokea kwenye pitch ni matokeo tu. Kwa hiyo wasitumie mchezo wetu sisi kuja kuleta ushamba wao. Wajidhibiti kidogo. Yanga ni timu kubwa, timu inayotazamika saizi barani Afrika, tumejenga heshima yetu kufika hapa. Kwa hiyo wasitumie mchezo wetu kuleta ushamba wao. Kama wanataka kupigana, wanataka kufanyaje, kile kiwanja ambacho walichangishana wakaenda wakafyeka, waende tu wakodi na askari wawalinde, waingie pale katikati wapigane we, wakimaliza hapo wapande maecha warudi mjini. Wasilete ushamba wa Benjamin Mkapa kwenye mechi yetu bwana. Tuwaje wacheze mechi, mechi imetumewafunga, tufurahi, wametufunga, wafurahi, tuende nyumbani tukapumzike. Haya masuala ya viongozi na nini, sio muda wake. Au waitishe mkutano kama wanaweza, wachukue hata eneo la Uhuru pale, wajazane, wapigane, wakitoka pale waendelee na shughuli zao. Yaani ionekana wamepigana wao wenyewe, sio kwenye shughuli ya watu ndio kuleta mambo yao ya kishamba. Bwana, hatutaki hayo mambo. Football ni game ya fair play. Chezeni vizuri, acheni kwa pressure viongozi wenu, na wao pia wana familia. Tuwafunge, tufurahi, mtufunge mfurahi. Basi, haya mambo ya kishamba shamba, sio tutapigana, tutafanya, tafuteni tukio lenu. Yaani tafuteni tukio lenu, mnaweza mkaenda kule Bunju kule mkazungusha fence, mkapigana we, mkimaliza rudini mjini. Mkiona Bunju padogo, ndeni hapo Uhuru, piganeni we, mkitoka hapo tokeni, acheni ushamba kwa matukio ya watu. Mkipigana pale kwa Mkapa, nikaona sio mtu anaenda, mkapigana. Kwa jeshi la polisi ishazungumza, mtu akileta fyoko yote anatiwa ndani. Yeah, hapa kishamba tuletea utatishana maisha, mpaka kama utishana maisha. Oh, sio nini nini.
Basi timu yao chungu hawataka kufungwa.
Shamba hamna kama mpira bwana, timu gani isiyofungwa? Mbona Man City imefungwa juzi hapo na ametolewa na Madrid? Kila timu inafungwa.
Wao hawataka kufungwa na Yanga.
Hamna, kila timu inafungwa. Acha ushamba bwana. Kwa kufungwa na Al Ahly sawa.
Kwa mujibu sasa.
Mvu yao Yanga tu. Okay. Sasa tunaambia sisi tutawafunga, tukiwafunga watulie. Watoke pale waende nyumbani wapumzike.
Sawa, namna ngapi?
Hamna nini?
Tarehe 20.
Mimi nakwambia sisi Yanga tunatafuta pointi 3 tarehe 20. Ndio malengo yetu makubwa. Ile ikitokea fursa ya kupiga nyingi kwenye hizo tatu tutazipiga, wala hamna shida. Lakini malengo yetu makubwa kama Yanga, focus yetu namba 1 ni kupata. Hakuna bingwa mwisho wa msimu aliyemfunga mwenzake goli nyingi. Bingwa mwisho wa msimu ni kwenye pointi nyingi. Ndio tunachokitafuta sisi. Ila ikitokea wamekuja kama walivyokuja, unapiga tu shaka.
Ukifunga macho zile tano unaziona kazi zinajirudia.
Wakijichanganya, sisi tumewaambia tunatafuta pointi 3, tutakwenda kuzipambania. Iwe 1-0, 2-0, safi. Ila wakijichanganya, wakaja kujiandaa vizuri, tutapiga tu vizuri sisi, haina shida.